Wagwan, confirm kama umesubscribe. Mazee, tuko huku nje, tuko Kiambu side za Ndumberi, tumekuja kupiga shughuli, tumekuja nako Kaspairo. Jeff, wacha niekele hii vizuri.
Na kabrizi unakasikia aje hizi maeria?
Iko vizuri, iko fine.
Mbaya mbaya, iko best hapo hivyo.
Nilikuwa nimeona vile ulikuwa umeiseti woza.
Iko mbaya ni aje?
Rada woza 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 woza, unajua woza ni ya pale Chizi Podcast.
Wagwan. Ai, ni aje? Ai, wagwan by then wasa visit hizo masites pia wachangamke huko.
Subscribe uko Chizi Podcast.
Ai, finally eventually ndio sisi hao. The long wait jo.
Tumekawia, tumekawia.
Ajara nilikuwa nimekaa hivi juzi. Nashangaa nini sasa?
Ah, unajua sasa mimi wazee naona mwaka, unajua kuna msee niliona pale IG anakuanga England, alikuwa amesema mwaka si refu, the first 12 months zinakuanga very tough. So mimi wazee, mimi naangalia na Januari, Januari naingia ingia juu leo si tuko 31st.
Oh, sasa after hapo sasa ni unafaa ndio hiyo inaingia ingia. Si tushamaliza January.
So kesho tuko Februari.
Ni mbaya.
Unaona, so mimi nilikuwa shindwa mazee, kwani tunaanza lini?
So hata juzi ndio nilikuwa na medio chikivenya tu anaona oh sijui ni ya resolutions which hizo mavitu. Unajua sasa January like hizo shughuli unafaa kuwa umemaliza zote by saa hii. Ndio sasa ukiingia shughuli ni kuingia ingia hivyo. So hata finally ndio sisi hao.
Mazee, hizi mic tumepatiwa na boy fulani mtrue sana, anaitwa Sydney.
Ai, shukran jo. Uliambia ko pande za
Ako UK, ako UK. Big up mazee Sydney. Wajua mic ndio kitu mimi nilikuwa nangoja.
hata hiyo ndio ilikuwa nakupea pressure sana na kumbuka hata ukinielezea.
Juu mimi nilikuwa napanga hata kubuy zile mic zingine tule wenye content creators wengi wanatumianga.
But unajua hata sio mimi
Ile around, si hata wewe uliniulizanga about na hii na hope ina cancel upepo.
juu hii place tuko juu ni nje
Juu mahali penye tuko kuna upepo. Hebu tu try kwenda enda mbali kidogo tuone hiyo distance
itakuwa ni aje?
itakuwa ni aje.
Iko bado ni legit. So maybe I hope zina cancel upepo venye unasema.
Lazima ikuwe zina cancel upepo, hizi ni mic ziko fiti. So big up Sydney kwa microphone mazee.
Shukran jo. Sponsorship hiyo ndio sponsor kipindi, si ndio?
Hey, ma guy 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 guy. Goja mimi Rapture jana aliniambia, hey, mazee tuko na mic. Sasa mimi jana na Kaspiro nimekafinya.
Ndio mbio kuingia hivyo.
Mazee nataka nikimbie niende nione ni mics gani hizi zenye.
Kumbe sasa kuna za Chizi Podcast na kuna za mtaani sasa.
Sasa hizi sasa mimi nikajengwa hizi, hizi ni mic zingine true.
Ni mbaya. Ai, shukran Sid. Mimi hata nilifanya nilizie kitu hivi kwanza hata kuzishika tu hiyo. Unaona ile kitu unashikanga.
Unasikia hiyo kesi yake?
Si unasikia kama msee
Nishaonyesha wasee, kama hujaona hiyo video enda kwanza uicheki alafu ukuje kwa hii sasa.
si unasikia kama msee akibuy German venye like anakashikanga tu vizuri tu juu ni kitu legit. So hivyo venye nilicheki hizo ma mics, nilizicheki tu hiyo design like ni kitu mbaya.
Haya, kitu mbaya mazee ingine ulikuwa ushaniambia ni mbaya ni Frumbanya ya Marion.
Ni mbaya. Unajua hai.
Frumbanya ya Marion mazee uliniambianga ni mbaya mbaya.
Unajua sasa hiyo video kwanza. Wewe kwanza hata huko umecheki video zote vizuri.
Mimi unajua tukiwa na Rapture tuliendanga studio.
Mbio mbaya. So ni ile story tu inakamiki tu kama mshaingia ingia nayo.
Mimi hiyo video mimi sikuwa najua hata kuna ya pili ati ya Marion akishikashika msolombo.
Hata si ndio nilikuwa kuchapia sana ndio sasa hai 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 ni nini?
Mimi nashindwa, mimi niliona tu ile ya kwanza na mimi nilikuwa woi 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 aki hiyo pande.
Ai, justice.
Hiyo time hata Mosiria. Mosiria mimi tulikuwa na Embogi the same.
Ai, ni mbaya.
Wewe ukiweza kuangalia piga piga vile Mosiria anapiganga.
But tuko hapa hivi mahali ya Kiambu na ukiweza kuangalia vizuri sana huyu ni msichana mdogo.
Msichana wa 22.
Msichana ambaye amefanyiwa injustice.
Huyo dem anakaa 22 saa hizi kwanza.
Ilile 35. Ni nini sasa?
Huyo dem ni mzee, si ndio?
Huyo dem ako 33. Si alisema 23? Ako 33.
Huyo dem muongezee. So mimi hizi video zake zina trend, ushazi cheki cheki.
Hiyo dem ako 33. Haizi kuwa less than 30. Sasa ni nini sasa? Ni nini sasa? Ni nini sasa? Mimi sasa. Mimi sasa.
Wewe ushazicheki zote. Yaani nikuulize ni gani hujaona?
Unajua sasa mimi nilikuwa tu nafanya tu mambo yangu pale online. Nikao okay, okay nimeziona. Lakini sasa ni nini sasa? Sasa sisi zilipostiwa tuone. Sasa mimi nimezicheki. Kwanza turudi kwa story ya kwanza kwanza ile part 1 sasa. Part 1 yenye wewe na Mosiria mlikuwa side moja. From that go mimi nilikwambia aje?
Wewe unajua from mara ya kwanza wewe ulikuwa ushaniambia huyu ni ulikuwa ushaniambia huyu ni poko.
Huyu dem hii ndio mboka. Na sasa mtu akishakubali mboka yake, haikubali tu.
Hiyo time mimi nilikuwa nakwambiaje?
Well, tu ngo.
Tumuhurumie. Mimi nilikuwa na soft spot.
Ako na mtoto.
Juu mimi unajua nilikuwa nashindwa.
Oh.
Huyu jamaa anaweza mrecord mbona?
Si fair.
Si ai kwa si fair, si fair.
Sasa mimi from the word go nilikwambia from kuwatch hiyo video yenyewe. Boy alikuwa anaambia dem, oza, songa, bibi yangu akianza kupata hapa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
So mi by the time that dem anajua boy ako na bibi na bado ako hapa.
Ako hapo.
So hapo ndio ngori yangu ya kwanza ilikuwa. But unajua ma feminist, najua tuko na ma sponsor hapa.
Ai, si hata FIDA. FIDA Kenya, unajua FIDA Kenya?
Ni ma
FIDA Kenya si ni ile organization ya kina mama.
Yes, you know. So wasi wenye wanakonga mostly ma feminist Already walikuwa washa side na dem bila kujua hata story yao.
So sasa wamehepa hata wa Fida wajawatoa.
So, because kwani Mosiria, okay. Sasa nini unauliza Mosiria sasa?
Yes. Oh, kwa majina ni Mosiria na saizi nimeweza kunyamaza.
Kwa sababu nimeona huyu msichana, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Huyu dem ni mambo mbaya.
Unaona, sasa mimi Marion story yangu na stick to na yeye ni poko. Na from the word go, mimi hata kuwatch tu video ya kwanza nilikuwa nisha judge that yeye hata ndio mwenye, like huyu boy kumrecord ni ile tu unaenda maybe kwa klabu.
So hiyo video nani alileak, nikuulize? Because kuna watu wanasema huyo dem ndiye alileak.
Video nimeangalia.
Kwanza jana niliona story ati alikuwa live on Uko na net?
Hata niliona.
Hatuna net hapa.
Hatuna net hapa hivi.
Tutabai kale kanini, ni kale ka kitu kubeba ka net kama kale ka scientist.
MiFi, MiFi. Kama MiFi.
Kama MiFi. So ndio nakushow jana inasemekana alikuwa live na akiwa live aliambia Mbogi ati I regret hizo videos kutrend.
I regret because hata kwa ile interview alipiga
Ati zinamjenga kimaganji. Ni mbaya.
Si ni mboka.
Kanyari si alimpea 50K?
Ni mbaya. 50K ama kwani Sunday kwani hakuwa huko? Kwanza
Wakipeana nini? Wakipeana vitu.
Hata nilicheki Kibe ameshoot hiyo video sasa yao. Sasa Kibe anakuwa ameangalia tu hivi, anacheka tu, aje anachekelea msema mpaka unasikia kulia. So like in short, Marion yeye ni poko.
Marion ni poko.
Na hata nilicheki kwa Kanandrila ule bazenga oza oza.
Namjua. Acha nikwambie sasa huyo dem jo.
Sasa huyo dem sasa,
Video zake mazee zimetrend jo.
Sasa Kanandrila anatuambia investigation ikipigwa na DCI
Na hiyo pepo haiwezi songesha ile nini?
Haifai. Hiyo kitu ni mzito vizuri, inafaa ikuwe mzito vizuri.
Ni strong. Sawa, tuendelee.
So like Kanandrila alikuwa anasema that Marion DCI akifanya ati wamefanya investigation, kumbe hata sio Opande alileak hizi vitu. Marion yeye mwenyewe Opande akajisukumia kwa tenje yake, WhatsApp yake, then after WhatsApp akazituma kwa channel ya Telegram, kwa sababu ukisikiza inasemekana huyu dem amekuanga hizo shughuli yote.
Yeye ndiye alileak hizo mavideo. Sasa huyo dem si ati inasemekana. Acha tupindue view, si ndio?
View tofauti.
Tuone kama tunaweza weka view hii itakaaje.
Sasa hii I think itakuwa mbaya juu ya upepo, unajua upepo inakuja hivi. So hii I think ndio the best two angle tu.
Hiyo.
Juu ndio upepo ina come from behind. Juu ukiweka hivi kando, bike Zitapigwa na upepo sana.
Aturudishe tu hivyo vile ilikuwa. Itakuwa fine.
So unacheki Marion, yeye ndio amejitumia hizi video WhatsApp.
Oh, ni vile nilikuwa naona kama tunaweza change. Tuendelee.
Zilikuwa mbwegze.
Akazileak. So point ya kuzileak ilikuwa kuchomea
Hii sasa hiyo kuhurumia, mlikuwa mmemhurumia wewe na akina Musi.
Ndio nasema point ya hizo videos alikuwa anataka like sympathy ndio eventually, because unajua mimi unajua mimi nilikuwa nadhani aje like atakuwa kama Kanini.
Sasa ni sympathy ndio magari.
So unaona Kanini from the ai Kanini si videos zake zilitrend.
Oh, like, sasa tujue ni mboka sasa. Sasa unajua sasa kwa hiyo mboka, kwa hiyo video, hizo video zenye zilikuwa zimeleak za kwanza, si unasikia hakuwa shughuli ya Kanini, ilikuwa yeye tunaonyeshwa Frumbanya na Nyese, si unacheki? So haikuwa ati serious ati hivyo ati ni serious mbaya. So kitu ili happen, yeye alikuwa anazileak ndio mhurumie mafeminist kama wewe.
Umbwa.
By then mafeminist kama wewe na Mosiria mkuje mumtetee. Ati ukiangalia vizuri sana tuko hapa airport, ile ndio ndege alikuwa anafaa enda nayo, lakini tumehakikisha.
Sasa tumtetee, tumchangie do.
Sasa ni kumtetea na venye tu hizo mashughuli zienda ma endorsement nini nini nini. Sasa zile imekaa ika bounce back. Tunacheki. But mimi from the word go nikiangalia hizo video nilikuwa na venye zilikuwa ni Opande ameleak. So nilikuwa nadhani Opande yeye anazileak tu for the sake of venye tunaonanga tu ma video za watu zimeleak tu online tu, like ni poko ndio video zake zimeleak. But sasa ika bounce back on him. So mimi thought yangu ya kwanza ilikuwa huyu ni poko. Hiyo huwezi ni convince otherwise. Then sasa Opande yeye, mimi nilikuwa najua yeye ndio amezileak. But yeye kuzileak alikuwa anazileak tu venye ma video za mapoko zi leak normally tu. Si unacheki? So yeye akizileak hakuwa anazileak ati oh ku expose Marion or, like alikuwa tu leak tu ma videos na wase wajibambe tu na ma video, unacheki? But sasa ikakuwa ni kama ime bounce back on him, ikakuwa sasa ni aje, ni mbaya, ni mbaya kwake, unacheki? But sasa along the way sasa venye nimekuja sasa tena kuona hii story, kumbe sasa venye inasemekana ni Marion ndio amezileak, so tena nimechange ikakuwa ni labda alikuwa anazileak ni nyinyi feminist.
Umbwa wewe. Story, at last story tumejua. Sasa unajua finally we are on the same page.
Okay, sasa
Lakini mazee nilikuwa nimemtetea juu guy.
Mimi hata nilikuwa shanga huyu ni je.
Enyewe juu mimi unajua nilikuwa naona Kwanza vile Mosiria, unajua Mosiria akianza kuweka ile sauti ya kwa nini sasa urekodi msichana?
Juu mimi venye nakujua. Hiyo ni Akona mtoto ako na wazazi.
Nilikuwa namsikia. Kwani Marion hajaanza kulia?
Ai, pale kwa Kanyari.
Alafu umekuwa unaona watu wanasema amechange sura.
Kuchange Sasa wase wanasema ni ile iPhone ya Opande ndio ilikuwa inamuosha kwa ile video.
Oh. Si hata sura, like wanasema sura, like sura by technically looks amechange, ati akiwa kwa Kanyari ni mzee.
So Sasa si ati akiwa kwa Kanyari ni mzee. Huyo ndio yeye.
Ni mzee. Huyo ndio yeye.
So pale kwa Opande ni shughuli ya iPhone. iPhone ndio
Na unajua nikiwatch hizo videos Kuna hairstyle yenye ilikuwa kwa hizo videos, yenye ilikuwa kwa ile video yenye tulimjua nayo.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Na hizo videos ilikuwanga 11 months ago. So ikuwe ni yako castingo anapenda ama
Oh. Ama ni aje? Ah, unajua saa braids, si ni ma braids na hiyo kushuka sijui tunaenda hivi.
Ni zile zinaendanga, zile zinaendanga hivi.
Si nasema sasa I think sasa braids, I think mademo wanakuanga easier kukaa na braids than.
Tatu hivi, sijui tena, sijui ziko wapi.
So labda alitoa hiyo akaweka ingine then akarudisha hii. So I think hapo tu ni shughuli tu ya braids. But kinywero, kinywero.
Ai, sahi naona Mbogi na complain kuhusu thighs.
Sasa unajua ni mbaya.
Hizo thighs kwani ni mbaya? Watu wanasema ni mbaya.
Nilicheki mahali kwa, yeah, huyo kwela wanzi unaangalia tu hivi wanzi.
Kuna mamorio wanajipiga msolombo na hizo.
Unapigaje msolomo na video za huyo dem? Ni mbaya.
Ah, si mbaya vile, si mbaya.
Well, mimi kitu nilikuwa nimesema tu Lile, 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 lile.
Shimo mbaya ni ya nyoka.
Okay, kuingia tutaingia juu hii ndio hii iko na itelezi. Haina haja, si unaona inateleza vizuri mashines. But point ni ile video ya kwanza ya Mafurumba Nyayo, si unakumbuka nilikwambia ni mwecheche ni mbaya. Hiyo video yenye upande alitupeanga. Alikuwa anakaa she can get it.
But hizo frumba nyani big, hizo frumba nyani big.
Ni mbaya, ni mbaya.
Hizo ndio zimechanganya Kanyari. So unajua Kibe alisema ati Kanyari ako after Senye.
Ni mbaya. Ai. Sasa Mosiria basi. Ni nini sasa?
Jesus.
Sasa si ndio hiyo na inapeanwa.
Na hiyo vita ya Kanyari, hiyo vita ya Kanyari na Kibe inanibamba.
Inakwanga nare, unajua sasa Kanyari kwanza unajua tushajua ni content creator, yeye ni msee wa mneti tu. Sasa ni kurusha kurusha majembe, ni kurusha kurusha. So tuone nani mna
Kanyari unaona kama ashamuomba. Between Kanyari, Tumbili na Mosiria, nani ashaomba?
na Mosiria. Kuomba.
Because unajua niliona mademu wakicomplain kuhusu Tumbili. Walikuwa wanasema ati huyo dem ni poko juu hakuwa anakataza hata Tumbili kumnini.
Kumuuliza hizo maswali.
Kumshika.
Alikuwa anamshika, unajua mimi sasa
Ai, wewe kwani usikii mi unajua mi hiyo interview nilisikiza, sikuwatch.
nilicheki Tumbili nilimwambia ni msee wa kifedule, nilicheki Sabato.
Unajua nimeona Tumbili ana apologize na ni juu na ni kitu atadu tena. Kitu ilikuwa imehappen sasa ni hiyo video nani aka apologize akaambia watu sitairudia tena kuenda ku interview poko nini.
Sasa
Sasa ndio Sabato akakuja kunini kungarika tena.
sasa hapo ni Kanyari juu ya maganje.
So nani unaona ashaomba? Kanyari.
Kanyari yeye hata si kuomba, like everything else says that anafaa pe tu Kanya.
Unajua Kanyari ako na mavideo za kispenki yule dem fulani.
Mgani hiyo?
Ule Kawira, ule mwenye ashaenda mpaka kwa Obina. So unajua huyo dem?
Kawira sina anatakanga kuwa demu ya Kanyari.
Si ama dem.
Si yule sister ya Kamotho?
Ah, sio huyo mbigi. Si kuna kale kadogo. Kuna kale kadem kadogo kaitangwa Kawira kana kuanga TikTok. Hujai kacheki?
Labda ako sijakacheki. Kawira mwenye najua ni yule sister ya Kamotho mwenye anatakanga kuwa demu ya Kanyari.
Oh, na nilionanga huyo akitrend ile time yenye Betty alikuwa amededi nasemekana ati anakaribia Kanyari sana.
Huyo sasa ndio sister ya Kamotho.
Huyu Kamotho, huyu Kamotho.
Ka young blood. Sister yake I think anatakanga kuwa demu ya Kanyari na Kanyari hajai come out clean that anaweza taka kuwa demu yake. Unacheki?
Na Kanyari ashagonga.
Sasa kugonga, unajua tunaweza gonga na sisi ni mabeshte tu, tunagonga tu, si friends with benefits.
Ni mbaya, ni mbaya.
Sasa ni nini sasa? Si kinywele ndio hii, deki ndio hii, sasa mbona zisiguzane tu?
So Maya.
Yaani mambo ingine personal tutaongea baadaye. Marion.
Ah, Marion Iza.
Wewe unatafuta wai maneno.
Oh, hata umefanya poa kumtaja. Nilikuwa nimeona story muziki ngoma fulani hapo, ni vile saa tuwezi cheza hapa YouTube. Ni ile ngoma fulani napenda kuisikiza ile ya oh, highly well in front of me I never realize.
Oh, ile ya na nimekurada.
I na, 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 I never realize, oh I love you. Ni ngoma tu ya yani ya kuambia mdemu mazee time nilikuwa na wewe juu.
Ya, ni mbaya jo.
I never realized juu yani sasa YY alipost mboto, si mboto, video.
Ile time ulichomoka ndio sababu mimi kwa mwecheche.
Na kwa hiyo video akaweka hiyo ngoma. Na hiyo video walikuwa na mtoi wake. Na hiyo mtoi si unaonanga ni Maya.
I typical.
So alikuwa amepost hiyo video kama amekabeba akikaangalia angalia hivi.
But without hating, hiyo combination YY na leaking poa sana na huyo mjunior.
Ah, sasa si utajipea jipea story basi.
Jesus.
Jipea story.
YY sasa.
Oh, sasa wewe unasikia YY si ameweka video kama anakabeba ile tu, ile fatherly love.
Kagoma huko background huko kagoma.
Ile sasa yenye Kibe angenipata nikifanya oh ni shwa pata pata pa. Sasa kwa comments watu wanaanza kusema sasa kuna comment specific mtu alikuwa amesema this man is regretting.
Oh. Losing Maya.
There is a point hapa hivi mazenye naona ameangalia.
Hiyo pepo nyingine nare.
But si Mike tuko na Sydney alifanya mambo yake.
Sydney jo wagwan.
Ndio nakushow there is a part yenye wewe anaangalia mtoi wake hivi, anamuangalia hivi, anamuangalia hivi, that is someone With pain.
Anakumbuka tu. Regret.
Alafu mtu mwingine ako hapo amecomment akamwambia that's his fault. He had all the time in the world to love Maya.
To make it right. But he fumbled.
But he chose not to love Maya.
Not to. Maya.
So hapo kwa penye ulikuwa umesema wana linking poa na huyo mtoto, mimi na assume unadhani anaishi na Maya huyo mtoto.
Oh, si mimi nadhani
Comments ni mbaya.
Ai, si mimi nadhani kanaletangwa.
Comments.
Juu hata ile time alibaingi posha, si unajua walipiga marauni na huyo mjunior sana.
Ooh, ni mbaya. Sasa wewe sikia comments. Comments zinasema huyo mtoi anaishi na nani?
Wai wai.
Inasemekana siku hizi hata sisi tunafanya vile nyinyi mnatuachia photocopy kama mmeingia ingia.
Oh.
Kwani sisi hatu nilikuwa nataka kusema kwani sisi ni wanawake?
Hatufanyi hivyo hivyo.
Niko na yeye nyinyi ni wanawake.
Oh.
Kwani hata sisi hatufanyi hivyo?
Hivyo hivyo tu. Ah, but mimi ukiniuliza, it's only fair wakakatai kuchill na YY. Then Maya tu aende tu shughuli zake.
Ah, banga. Aya. So,
Juu there is no point of huyo mtu yuko anakuja kila time kwa mzae. Na anacheki tu mkoro ile side nyingine juu like, but mimi ukiniuliza YY, sidhani break up yake na Maya inakuanga imemuaffect in any way.
Ah.
Okay.
Unajua unakumbuka mimi? Unakumbuka mimi nimeenda mpaka mall tour.
Ni mbaya.
Ni mbaya, wewe usicheze wewe.
Hata chocolate. Bei ya chocolate.
Hiyo ndio kwanza wewe sikia tumekuwa na wewe.
Ai, kwani mimi nimesimama wapi? Si mimi niko hapa kwa stage na ngoja Kinuthia huko.
Mimi niko tu huko naambiwa hivi.
Hivi.
Naambiwa aki James.
Really?
James. Ni mbaya wewe ati hikumuaffect.
Today is Valentine.
Ah, lakini wewe pia wewe ushaipigwa heartbreak game ama bado?
Ah,
Yaani sema ile genje, yani ile mpaka unakaanga hivi unasema
Hiyo nayo. Ah, mimi sasa sitasema ni heartbreak. Unajua ile love ya ukiwa mjunior.
Ah, sasa
Si ya mtoto mtoto hapa high school hapa.
Yaja, yaja, yaja.
Oh, tulie.
Yaja. Banga itakutoa timing. Ui. Mimi nakwambia mazee nilikuwa naenda mall tu hivi.
Juu mimi I think ile heartbreak nimepata kweli haikuwa tinari hivyo kama yako na yako na nyingine mwecheche.
Nafanyiwa. So YY ilimuaffect. Ati ile heartbreak yenye ulipata? Sasa yangu ni na YY ni mwecheche juu ya YY kuna mpaka ka receipt.
Kuna mjuni, kuna risiti.
Eh, ni mbaya.
Ah, but sasa mimi nikiangalia YY naona tu life yake iko tu poa.
Ah, wewe unajua sasa yeye anakuonyesha ile. So anataka akuje, so anataka akuje akuonyesha akiwa mbaya.
Oh, ile side yenyewe anataka mimi nione. Oh Jeff, you know when we broke up with Maya.
Unajua social media mazee unafungua.
Kamera ile side wanataka watu wacheke.
Ile time yenye uko poa mazee ndio unakuja unafungulia wasee.
Oh, of course sasa siwezi kudanganya hata mimi nikisema si ati sijapitia break up, of course tuna mashauri wanaingia ingianga kwa zile za
Achana wao. Mimi naongelelea ile just. Niliona video fulani ya Tom Shelby. Unajua Tom Shelby yule mwenye anapiganga figi yule actor anakuanga na nini?
Na oh, kale kakofia fulani na ka trench coat nini.
Kale alikuwa apiga figi alafu anasema oh and there is a woman.
Hata ile picha yake inakuwa ina trend ile ako na fegi ile wase hufanya ma portrait, si ndio?
So ndio hiyo oh and there is a woman. Oh there is a woman.
Sasa ana njiani.
Mjaste anaja. So tukirudi kwa Marion sasa. Marion this year mi na ai kwani Sabato anamuitaje?
Marion Naipei.
Marion nampea.
Sababu hoja kwa mshenzi lakini big up.
So this year mi naona tutakuwa na yeye sana kwa blogs.
Ah, sasa mimi wajua kinyoro yake kwanza tushaikataa.
Wewe usicheze, kuna mamorio wanaweza pita nayo.
Kwani hujasikia Malcolm anakula moto na wao kwanza unapigaje shughuli unapiga friction na video za huyu dem? Pana pana ni nini? Unajua kwanza hata wasema ati heri ya Alicia Kanini tunajua. Well, at least unajua boy yako na taste ukiona boy anapiga shughuli na video za Kanini.
Kanini ni kanoma.
Ah, Kanini kanakaanga poa.
Sasa unajua shida yangu na huyu ni gani? Na huyu ni gani? That is kama mimi kama amepatiana maisha yake kwa Bwana. Ni sawa.
Hata
Lakini kama hatarudi kurekodi hizi videos, mimi naona ame waste chance yake.
Ah, sasa nini? Angeingia tu na shughuli ya hii mboka tu aende tu nayo tu.
Mbona unaanga Alicia inakuangaje?
Ai.
Si mpaka kanaingianga live na live si kanaingianga live TikTok.
Ni mbaya.
Unakapatanga hapo na watu 1.3 1.5K.
Kakomboka.
Kwani comment section wanamuulizaje? Na hiyo job yako unaionangaje? Ah, job yangu iko poa. Na.